Rais William Ruto leo ameshuhudia kufuzu kwa makurutu wa NYS kule katika kaunti ya Nakuru. Ruth Samuei, mwanahabari wetu, pia vilevile ameshuhudia hafla hiyo na atujuze yanayojiri.
Katika chuo hiki cha NYS kilioko Gilgil, Rais William Ruto alieleza kuwa vijana watakaojiunga na chuo hiki watapata mafunzo ya matumizi ya silaha.
The minister responsible for National Youth Service, who is here with me, should, in consultation with the Ministry of Defense and Ministry of Interior, further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises.
Alizungumza haya akihudhuria hafla ya kufuzu kwa vijana 14,600 ambao walifanya masomo yao kwa zaidi ya miaka miwili, ambapo hapo baadaye wanatarajiwa kujiunga na huduma ya taifa kwa mwaka moja na baadaye kurejea katika chuo hiki kupata mafunzo ya bure kwa mwaka moja. Vilevile, Rais William Ruto alieleza kuwa ama alipendekeza kuwa chuo hiki kinafaa kuchukua zaidi ya wanafunzi ama takriban wanafunzi 20,000 kila mwaka. Ruth Sarmui Chesenge, NTV, katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru.